Kati goalkeeper Beno David akijaribu kumweka kila mmoja kwa majukumu alionayo. Pigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Nyua mpira vizuri juu kabisa na gongo la rejesho anacheza. Ya hata bado. Nyanyua tena anacheza mpira lakini gongo laondoshwa na Haji Mwinyi. Hakuhitaji ufundi sana katika mchezo huu wa leo. Vyovyote utakavyoweza kupiga ili mradi mpira uondoke katika eneo lako la hatari, ndivyo ambavyo utakavyotakiwa kufanya. Mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono kutoka Korogwe, Tanga, akithibitisha kuwa yeye sasa amekuwa mzoefu katika masuala haya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka na hususan kuwa msaidizi. Ameleta moja kati ya maandhari nzuri kabisa ya kushika kibendera.
Na utaona Tanzania Prisons kama vile wameanza kurejea mchezoni baada ya takriban dakika kama 2 au 3 hapo nyuma. Wanacheza kwa kuonana, wanaondoka vizuri, pengine kuelekea theluthi moja ya mchezo tayari wamegundua Yanga wanatumia mbinu namna gani, na wao wako tayari kupambana katika hilo.
Mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1999, enzi hizo wakiwa chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa na msaidizi wake Fred Felix Minziro, walileta mapinduzi makubwa ya mchezo wa soka. Awali timu hii ilianzishwa katika chuo cha magereza cha ufundi pale ya gereza Asinde pale maeneo ya Mbeya. Baadaye ikapita katika mabadiliko ya hapa na pale, na sasa ni timu ya magereza Tanzania nzima. Kwenda juu, anajibu kwa kichwa mpira ule,
Upande wa Tanzania bara ni timu ya magereza kwa upande wa Tanzania.
cheza mpira vizuri sasa. Tabani Kamusoko anachezewa ndivyo sivyo. Taban Kamusoko ya
Utaona alikuwa anaondoka, lakini kwa namna ambavyo amekwenda kucheza Mohamed Samata, Musoko kana kwamba vile alivutwa kwa nyuma.
kadi ya njano Mohamed Samata kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Kwa wale ambao kidogo watakuwa hawafahamu ama kumbukumbu zimewatoka, Mohamed Samata ni kaka wa Mbwana Ali Samatta. Vijana wote wakianzia maisha yao ya kabumbu katika timu ya Mbagala Market. Akitoka hapo akaenda kucheza kabumbu katika timu ya Mgambo na Mgambo ya Tanga, na mara hii yuko Tanzania Prisons, magereza yahe kule Unguja waiti magereza, wanaita chuo cha mafunzo ya huku bara ndio Tanzania Prisons magereza.
Naam.
Haya, shughuli imekuwa nzito kidogo.
Tayari utaona Tanzania Prisons kama vile wameamka na namna ambavyo Yanga waliapply mara ya kwanza, Prisons wameenda kuziba ile mirija na tayari wako nyuma, kwa hiyo wanaondoka wanakwenda kutafuta bao la kurudisha.
Simon Hepgodi Msuva anarejesha, anacheza Thabani Kamusoko. Taban jaza mpira lakini gongo anarejeshwa. Peleka mpira vizuri kabisa Lambert. Tuliza mpira Thabani Kamusoko. Nyanyua mpira vizuri juu. Gonga kichwa lakini bado dhibiti vizuri bado pale katikati. Usipokuwa na nguvu katika mchezo huu wa leo, ni dhahiri kwamba shughuli itakuwa huiwezi. Moja kati ya pambano linachezwa lakini matumizi ya nguvu ya kitawala pale kiwanjani.
Ukiangalia namna ambavyo alikwenda kuapply Saidi Juma Makapu ametumia nguvu sana, ingawaje mwenzake alienda kama kuchomeka, lakini yeye alikwenda kurarua. Kumekuwa kuna rabsha za hapa na pale.
Haya. Chirwa, Obrey Chirwa, Chirwa kata Mohamed Samata, Samata.
27, maana yake ni kwamba katika kila mechi mbili Wewe unafunga goli moja. Yaani kila baada ya mechi mbili wewe unafunga goli moja. Ndio wastani, sio wastani mzuri kama unataka kushindana katika mechi katika ligi yoyote ile. Kwa hiyo ukiangalia makosa ya defense na makosa ya ushambuliaji, unaona kabisa kwamba Tanzania Prisons wana sababu ya kuwepo katika nafasi hiyo, kwa maana ya kuwa katika nafasi ambayo sio salama mpaka sasa hivi. Katika mechi hapa walianza vizuri kwa sababu walionekana kuwa wachezaji wengi hapa kwenye sehemu ya midfield na walikuwa waratibua tu zile movement za Yanga. Lakini leo moja kati ya plani ambayo unafikiri kwa mwalimu Lwandamina imefanikiwa ni kumweka Geoffrey Mwashuya na mashambulizi mengi kupitia upande wa kushoto kuliko upande wa kulia ambapo Simon Msuva ndio huwa amekuwa akisababisha magoli mengi ya Yanga. Lakini kwa leo naona mtu kama Geoffrey Mwashuya na hata Haji Mwinyi wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kushambulia kulikoni upande wa kulia ambao yuko Simon.
Ambao alitoka na mipango mikakati maridadi, a ball on the space, a man on the space, a ball on the net. Simon Happygod Msuva alikuwa katika eneo sahihi, akaukwamisha mpira katika nyavu baada ya kupokea, waligongeana murwa. Ilikuwa ni shuti iliyoshiba ikashiba haswa. Sitaki mazoea kuzoeana. Alikuwa mmoja kati ya magoli mazuri ambayo Msuva anayafunga, na pengine hiki ndicho ambacho waliagizwa katika vyumba vya kubadilishia mavazi, wapate mabao mengi ili kuwa na uhakiki wa kuondoka na ushindi katika mchezo huu.
Mabao ni 3-0. Tanzania Prisons wako nyuma, Yanga wanaandika bao la tatu, na hii sasa ndio itamweka katika wakati mgumu kocha wa timu ya Tanzania Prisons kuweza kupanga mipango barabara ya kuhakikisha goli tatu zinarudi ama pia kupata bao lingine na ndivyo ambavyo tunavyofanya subira kuona mchezo utabadilika kwa kiwango gani.
Bado inatoa nafasi kwa Dar es Salaam Young Africa kuona wanajiwekea uhakiki wa kuondoka na ushindi, kwa maana kusema tayari Tanzania Prisons watakuwa under pressure kwa dakika hizi mpaka watakapokuja kutulia kuona kile ambacho wanakihitaji, na unaona kabisa Yanga wanagongeana vyema wakitafuta bao lingine. Hii inaweza pia ikawapa chagizo Tanzania Prisons.
Haya, Thabani Kamusoko cheza mpira vizuri kabisa, ananyanyua Haji Mwinyi, goalkeeper Andrew Ntala tambaliza mpira sasa haraka haraka. Frederick Chudu cheza, Victor Hangaya anadhibitiwa. Victor Hangaya, Jumanne Fadhil, Jumanne Fadhil, Salum Kimenya, Kimenya, Salum Kimenya cheza mpira unaondoshwa, gonga kichwa, anacheza tena mpira vizuri James Masote, James pitisha bado, anacheza tena mpira Victor, ingia vizuri leo ni Mtalemwa kwenda hatari katika lango la Yanga, anacheza mpira unagongo unatolewa nje, kona.
Ni uhakiki mzuri wa Hassan Keshi Ramadhani, alikwenda akaenda akafanya tackle lingine na mpira unakwenda nje. Kwa ni Kevin Yondani yule kwenda kufanya uhakiki kana kwamba yupo katika chumba cha mtihani wa hisabati, ile ni hisabati ambayo amekwenda kuifanya uhakiki, mpira unakwenda nje.
Mohamed Samata anapiga mpira ule unapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga, kwenda mpira vizuri unajibiwa na Nadir Haroub Ali, natoka utarushwa kuelekezwa Dar es Salaam Young Africans haraka haraka, cheza mpira Thabani Kamusoko anadhibitiwa, anacheza tena mpira Benjamin Kioka tena bado Rambert, cheza Benjamin Asukile, Benjamin Asukile, Benja cheza mpira anageuka bado dhibitiwa bado anagonga mpira unakwenda nje, kwa ni goal kick.
Na hii ni katika ile papatu papatu ya kuona namna ambavyo wanaweza wakaanza pengine kupunguza athari za maafa, kwa maana kusema Yanga tayari wametangulia na mabao matatu na dakika bado ni nyingi.
Frederick Chudu anakwenda kwenye benchi na nafasi yake inachukuliwa na Meshak Suleiman Junior. Meshak Suleiman, Frederick Chudu, mchezaji wa siku nyingi wa Tanzania Prisons, akicheza pamoja na Ismail Suleiman Suma Ado, Misango Magai, hali kadhalika mara kadhaa pia alicheza mpaka na Oswald Morris. Ni mchezaji ambaye ameitumikia Tanzania Prisons kwa muda mrefu.
Na utaona Meshack Suleiman naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa wanyumbulifu, lakini pia hata namna ambavyo amekuwa control yake mguuni, ni mchezaji ambaye huenda akaja akawasaidia Tanzania Prisons kwenye kuongeza mashambulizi ama ile kasi ya kushambulia pale juu.
Cheza mpira Meshak Suleiman. Meshak Suleiman weka mpira sasa taratibu, anajaribu kucheza Leon Benjamin, lakini mpira unatolewa nje. Kuna kazi kule kidogo unapokutana na walinzi wa timu ya Yanga. Meshak Suleiman, goal kick.
Kumekuwa kuna matumizi ya nguvu, wanatambua wachezaji wa Tanzania Prisons, na utaona hao ni baadhi ya wachezaji katika benchi la ufundi. Ismail Suma Ado akiwa katika tafakuri ya kina kweli kweli kuona nini afanye ili kuweza kuokoa jahazi hili.
Obrey Chirwa, mpira unatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Kama kawaida, Salum Kimenya